Shalom mtu wa Mungu, mtu upendaye sana na Mungu aliye hai. Hakika hii ni siku nyingine nzuri njema ambayo Mungu ametupatia. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema, Mungu anayekuwazia wewe mawazo mazuri. Unajua yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Kila wakati anawaza kuhusu namna gani ya kukustawisha, namna gani ya kukuongeza. Na ndio maana kila siku anakufundisha neno lake ili upate kujua nini zilizo haki zako, na hivyo kupitia kujua huko uende mbele zake kupitia maombi, na matokeo yake itakuwa kimruhusu yeye aonekane maishani mwako. Neno la Mungu linasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4, inasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hapa kuna jambo tunaliona ambalo linavutia sana katika maisha yetu ya kiroho kila siku. Neno linasema kwamba yeye aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliyeko katika dunia. Hebu tuangalie kwa undani kidogo hapa tunajifunza nini? Kwanza inaonyesha kwamba kuna pande mbili. Kuna yule aliyoko duniani. Yule aliyoko duniani tunasema ni shetani. Shetani ndiye mungu wa dunia hii. Anawaongoza watu katika kutenda maovu. Lakini neno linasema ya kwamba yeye aliyeko ndani yako, ambaye huyo tunaongelea ni Kristo, anakaa ndani yako. Unajua kuna wakati ambapo unapitia changamoto, mambo magumu, mambo fulani ambayo hayaendi. Unakutana na mambo ambayo hayana majibu. Mara nyingi katika nyakati hizo huwa unajisikia uko peke yako. Unaona kana kwamba kama dunia nzima iko mbali na wewe. Mara nyingi unaona watu hawakuelewi kwa sababu ni jambo unalolipitia wewe. Lakini Mungu kwa kutambua hilo anatuhakikishia ya kwamba yeye yupo pamoja nasi, yeye yupo ndani yetu, yupo ndani yangu, yupo ndani yako. Na yeye anakuambia hivi ya kwamba yeye aliyeko ndani yako wewe, yeye ni mkubwa zaidi kuliko yule aliyoko ulimwenguni. Kwa lugha nyingine, yeye aliyeko ndani yako anaweza akatoa majibu dhidi ya kila swali ambalo yeye ulimwengu analitengeneza. Mungu aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko shetani anayetengeneza changamoto zozote zinazokuzingira. Sijui ni nini ambao unakutana nacho kwa wakati huu, lakini nataka nikutie moyo, nataka nikufariji kwa neno hili ya kwamba bado Mungu yuko upande wako, bado Mungu yuko ndani yako, na yeye anachotaka kutoka kwako, anataka umshirikishe shida zako, anataka uende mbele zake kwa maombi, umwambie Baba, nina changamoto 1 2 3, nahitaji msaada wako. Na yeye kama shujaa atainuka akutetee. Mungu anataka kupigania, Mungu anataka aonekane maishani mwako, lakini hata kulazimisha wewe umshirikishe. Ni mpaka utakapoamua mwenyewe kupitia maombi kumshirikisha, na yeye atahusika kwa ajili yako. Yeye aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko yeye aliyeko ulimwenguni. Yeye aliyeko ndani yako ndiyo aliyeufanya vitu vyote, pamoja na shetani ambaye anasumbua ulimwengu. Kwa hiyo hili ni kuhakikishia, kama unaenda kwa kufuata maagizo ya neno la Mungu, kwa kufuata mwongozo wa Roho wa Mungu, basi wewe uko sehemu salama, kwa sababu yeye aliyoko ndani yako atafanya kazi kupitia vitu hivyo na kukupatia wewe maisha ya ushindi, kukupatia wewe kuvuka katika kila changamoto. Lakini kama hautomwamini wala kumshirikisha kwa maombi yule aliyopo ndani yako, ina maana yule aliyopo ulimwenguni, yaani shetani, atakusumbua. Usikubali hiyo namna hiyo. Usikubali changamoto zikuzidi. Usikubali huo ugonjwa uwe sababu ya wewe kutokufanya maisha yaliyokuwa bora zaidi. Usikubali changamoto zikufunike. Usikubali kumfanya aliyoko ndani yako akae tu bila kujishughulisha katika maisha yako. Badala yake, ingia katika maombi. Muhusishe yule aliyopo ndani yako. Ifanye ile nguvu iliyoko ndani yako itende kazi katika namna ya kipekee. Mungu anataka usike maishani mwako. Mungu anataka akutetee. Yeye anataka akulinde dhidi ya mabaya yote. Yeye anataka awe ndiyo mwamba wako. Anataka awe kama jabali lako. Yeye anataka awe mpiganaji wako. Lakini mpaka umshirikishe. Na unamshirikisha iwapo tu umejua haki zako kupitia kusoma neno. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, hiki ndicho ninachokwambia, ya kwamba Mungu aliyoko ndani yako kupitia Yesu Kristo ambaye umemwamini, yeye anataka ahusike katika maisha yako. Lakini ili aweze kuhusika ni lazima wewe umshirikishe katika maombi. Shetani aliyeko ulimwenguni hana mamlaka ikiwa Mungu anakupigania. Shetani aliyeko ulimwenguni hana nguvu ya kukushinda wewe katika changamoto yote ikiwa Mungu anakupigania. Na huyo Mungu yuko ndani yako. Muhusishe katika maisha yako ili yeye akupiganie na kukupa ushindi katika kila jambo. Naomba nikutakie uwe na siku njema yenye baraka tele. Maneno haya usiache hapa, ingia kwenye maombi, yafanyie kazi. Hakikisha yule aliyoko ndani yako analeta ushindi katika maisha ya nje.